Kipindi chetu cha leo ni ugumba na mvurugiko wa homoni. Somo hili ni zuri kwako wewe ambaye umekuwa ukitafuta mtoto bila mafanikio, na wewe ambaye umekuwa ukihangaika kuweka homoni zako katika uwiano unaotakiwa, lakini imekuwa ni changamoto. Naitwa Dr. Boaz Kitundu, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi, Sambo Healthcare Polyclinic. Ugumba ni ile hali ya kutafuta mtoto bila mafanikio kwa muda usiopungua miezi 12 huku ukiwa hautumii kinga ya aina yoyote, na wenza hawa wakiwa wanafahamu siku za hatari za kubeba ujauzito. Kwa hiyo kama wewe umekuwa ukitafuta ujauzito kwa muda usiopungua miezi 12 ukiwa unalala na mume wako kitanda kimoja, mkiwa hamtumii njia zozote za kujikinga na mimba, basi kama hukufanikiwa kubeba ujauzito kwa miezi 12 mfululizo, hilo tatizo tunaliita ni ugumba. Na mvurugiko wa homoni ni nini? Ni ile hali homoni moja, mbili, tatu au zaidi kutokuwa katika mlinganyo unaotakiwa, katika kiwango kinachotakiwa kiafya. Endapo homoni hizo zisipokuwa katika kiwango sahihi kiafya, basi wewe utasemekana una mvurugiko wa homoni. Watu wengi mmekuwa mkinipigia simu kuniuliza hivi nini maana ya mvurugiko wa homoni? Nimeambiwa na daktari nina hormonal imbalance, nimeambiwa na daktari homoni zangu zimevurugika. Nini maana yake? Maana yake daktari amekugundua homoni moja au mbili au zaidi ya hizo hazipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya. Basi unachotakiwa kukifanya ni kutafuta njia ya kuziweka hizo homoni ambazo hazipo katika kiwango salama ziwe katika kiwango salama, ili wewe uweze kufanikiwa kubeba ujauzito. Basi leo nitajaribu kuingia kwa kina kujifunza zaidi namna gani ambavyo unaweza ukajua tatizo linalokufanya wewe ukose ujauzito kwa miezi 12 ukiwa unalala na mume wako kitanda kimoja, ukiwa unafahamu siku za hatari, huku ukiwa hautumii aina yoyote ya kinga ya kuzuia mimba. Lakini pia tutajifunza kwa kina sababu kwa nini homoni zako zinavurugika na nini ufanye ili kuziweka vizuri. Jambo la kwanza la muhimu kabisa ambalo unatakiwa kufahamu, ambalo huwa linawapa hofu wanawake wengi, jambo hili ni kwamba mzunguko wa hedhi wa mwanamke unakadiriwa kuwa na urefu wa wastani wa siku 28. Neno wastani tunamaanisha kwa Kiingereza ni average. Ni wastani, narudia tena ni wastani. Tafsiri yake ni kwamba tumechukua namba mbili tukazijumlisha tukagawanya kwa idadi tukapata wastani wa siku 28. Mzunguko wa mwanamke, tunaposema huu mzunguko ni mfupi, ni mzunguko ambao unakuwa chini ya siku 21. Na tunaposema mzunguko wa mwanamke ni mrefu sana, ni ule mzunguko ambao uko zaidi ya siku 35. Kwa maana hiyo mzunguko wa mwanamke huwa unatakiwa uwe na urefu wa siku 21 mpaka siku 35. Kwa hiyo unaweza ukawa na mzunguko wako siku 25 na bado ukabeba mimba. Unaweza ukawa na mzunguko wa siku 31 na bado ukabeba mimba, kwa sababu mzunguko wa mwanamke kiafya unashauriwa kuwa siku 21 mpaka siku 35. Hautakiwi upungue chini ya siku 21 na hautakiwi uzidi siku 35. Lakini kwa wastani sasa ukichukua siku 21 ukajumlisha na siku 35 utapata siku 58. Ukigawanya kwa mbili utapata siku 28. Kwa hiyo kwa wastani mwanamke anatakiwa awe na urefu wa mzunguko siku 28. Hivyo ndivyo ambavyo inashauriwa kiafya. Kwa hiyo usiwe una hofu sana pale siku zako zinapokuwa zinapungua mbili, zinapungua tatu, au zimezidi mbili au zimezidi tatu. Usiwe na hofu sana, na haimaanishi kwamba huwezi kubeba ujauzito. Ovari za mwanamke huwa ziko sensitive sana na mazingira, yani zinaathirika kwa wepesi sana na mazingira. Mwezi huo ukiwa ni mwezi ambao umesongwa na mawazo sana, mzunguko wako unaweza ukaharakisha au unaweza ukasogea mbele. Mwezi huo kama imetokea umesafiri nchi moja kwenda nchi nyingine, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ambao mikoa hii inakuwa na hali za hewa tofauti, unaweza ukashangaa mzunguko wako ukapungua au ukaongezeka siku. Tambua ya kwamba Mzunguko wako unatakiwa uwe na siku urefu wa siku 21 mpaka siku 35. Hata zile kalenda mnazozitumia kwenye simu, endapo mzunguko wako ukiwahi kabla ya siku 21 hazijafikiwa, watakuambia ni abnormal cycle. Lakini pia mzunguko wako ukizidi siku 35, application hiyo itakwambia abnormal cycle. Kwa hiyo mzunguko wa mwanamke kwa wastani unatakiwa uwe na siku 28. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanafanya mzunguko wa hedhi wa mwanamke uvurugike. Lakini pia si tu wanawake ndio huwa wanapata tatizo la mvurugiko wa homoni. Wanaume pia huwa tuna tatizo la mvurugiko wa homoni, kwa sababu na sisi tuna homoni ambazo zinaratibu hisia za tendo la ndoa, tuna homoni ambazo zinaratibu utengenezaji wa mbegu ambazo zinaenda kutungisha mayai ya mwanamke. Kwa hiyo kumbe sisi pia huwa tuna homoni za uzazi. Kwa mfano tuna homoni inaitwa testosterone. Ni homoni ambayo inaleta hisia kwa jinsia tofauti, ni homoni ambayo inatufanya tuonekane wanaume, inaendesha matendo ya kubarehe kwa mwanaume. Kwa hiyo sisi pia wanaume tunaweza tukapatwa na tatizo la mvurugiko wa homoni. Kuna homoni baadhi zinapokuwa zinatawala zinaweza pia kutupunguzia hisia na kutupunguzia ubora na idadi ya mbegu za kiume ambazo zinahitajika kwenda kurutubisha yai ili mimba iweze kutokea. Jambo la msingi ambalo nataka ujifunze hapa ni kwamba nimekuwa nikiona wanaume wengi wakiwasingizia ni wanawake tu ndio wana tatizo la uzazi, lakini pia wanaume sasa hivi ni janga kubwa sana kutokana na kuibuka kwa maradhi ya lishe kwa kasi kwa vijana wengi. Vijana wengi sasa hivi wanagundulika na maradhi ya chakula kama kisukari, shinikizo la damu katika umri chini hata ya miaka 35. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya vyakula tunavyokula kila siku, kukosa muda wa mazoezi, kuendekeza starehe kupindukia, pombe na sigara katika umri mdogo, kulea uzito mkubwa kwa muda mrefu. Mambo hayo yamefanya wanaume wengi pia kukosa uwezo wa kuweza kutungisha mimba kwa wepesi, kwa sababu mambo hayo yanavuruga homoni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kliniki mwanaume na unapokuwa unaenda kliniki mwanamke kutafuta suluhisho la nini kinachosababisha wewe haubebi mimba, hakikisha mnaenda kama familia na daktari aweze kuwachunguza wote kwa upamoja wenu ili aweze kujua tatizo liko wapi. Unaweza kuwa mnahangaika miaka 5, ni mwanamke tu, ni mwanamke tu, kumbe tatizo liko kwa mwanaume. Unashtukia umri unaenda, mnakuja kugundua tatizo lilikuwa ni kwa mwanaume, lakini umri wako tayari umeshaenda. Kwa jitahidi muwe mnaenda kufanya uchunguzi kwa pamoja ili muweze kutatua tatizo hilo haraka iwezekanavyo. Homoni za mwanamke na homoni za mwanaume, uzalishaji wake huwa unaratibiwa na tezi mbalimbali katika mwili wa binadamu, lakini kuna tezi ambazo huwa zinaratibu au zinaendesha tezi zingine ziweze kufanya kazi. Kuna tezi ambazo ziko katika ubongo. Tezi ambayo ni baba lao ni tezi iko katika ubongo inaitwa hypothalamus, lakini kuna tezi nyingine ya chini yake ambayo inafanya kazi humo humo katika ubongo kutema homoni zinazoratibu utengenezaji wa homoni za uzazi. Tezi hiyo inaitwa pituitary gland. Kwa hiyo tezi hizi katika ubongo huratibu na huendesha uzalishaji wa homoni katika ovari za mwanamke, huratibu na huendesha uzalishaji wa homoni katika korodani za mwanaume, huratibu na huendesha uzalishaji wa homoni katika thyroid gland, tezi ya shingo ambayo pia huwa inaratibu ukuaji au matendo yote yanayohusisha na ukuaji wa homoni na mayai kwa mwanamke. Tezi hizi katika ubongo, yani tezi ya hypothalamus na tezi ya pituitary gland, tezi hizi huratibu uzalishaji wa homoni katika ovari ya mwanamke. Tezi hizi huratibu uzalishaji wa homoni katika korodani za mwanaume, uzalishaji wa testosterone. Tezi hizi huratibu pia uzalishaji wa homoni katika tezi ya thyroid gland. Yaani tezi hizi zote kwa pamoja ndizo ambazo zinaratibu mwanaume au mwanamke aweze kuzaa vizuri bila shida yoyote. Sasa hitilafu inaweza ikatokea katika sehemu yoyote au katika ngazi yoyote katika hizi ngazi nilizozitaja. Unaweza ukawa una tatizo la kutopata mtoto kwa sababu ya hitilafu iliyotokea katika tezi zinazozalisha homoni katika ubongo. Kwa mfano, tunaona wanawake wengi wamepata tatizo la uzazi kwa muda mrefu kwa sababu ya uzalishaji wa homoni ya prolactin kupindukia. Homoni ya prolactin ni homoni ambayo inazalishwa na tezi iliyopo katika ubongo. Tezi hii tunasema ni anterior pituitary gland. Tezi hii inapotema homoni nyingi za prolactin inakufanya mwanamke usiweze kubeba ujauzito, kwa sababu homoni ya prolactin inapotawala wakati wewe hauna ujauzito na wakati haunyonyeshi, homoni hii inapotawala huwa inapunguza kukomaza mayai ya mwanamke. Jambo jingine ambalo unatakiwa ulizingatie ni kwamba endapo ovari zako zisiporatibiwa au zisipoendeshwa vizuri kukomaza mayai, unaweza pia ukapata tatizo la ugumba. Na nini hasa kinaweza kutokea? Ni kwamba kuna mambo kadha wa kadha yakitokea kwenye ovari, unaweza usiweze kupata ujauzito miaka yako yote. Kwa mfano, kuna tatizo linaloweza kutokea kwenye ovari, mwanamke ukawa haupevushi mayai. Watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba kwa sababu mwanamke unaona damu kila mwezi, basi damu hiyo huwa inaashiria ya kwamba wewe yai limeacha kurutubika. Kwa hiyo kwa sababu yai limekosa mbegu ya kurutubika, basi lile yai limepasuka, ndio maana unaona damu. Haiko hivyo. Yai la mwanamke ni dogo. Yai ambalo limekomaa huwa linakadiriwa kuwa ni milimita 18 mpaka 20. Milimita 18 mpaka 20 ni yai dogo sana, ni kama nukta ya hii kalamu. Mwanamke anapoingia hedhi, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ule mfuko wa kulea mimba uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kulea mimba, kwa sababu mfuko wa kizazi huwa unajengwa kila mwezi. Kwa ule mfuko uliokuwa umeandaliwa, ule ukuta uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kulea mimba, ule ukuta wa mwezi huu kama mimba isipotungwa, ule ukuta unatakiwa umong'onyoke, unatakiwa utoke. Kwa hiyo ule ukuta unapokuwa unamong'onyoka kwa sababu mimba haikutokea, ndipo unaona hedhi. Kwa hiyo kumbe unapoona damu ni kizazi kinajisafisha ili ukuta mpya wa mwezi unaofuata uweze kuandaliwa. Kwa hiyo mwanamke kila mwezi ukuta mpya huwa anatengeneza, na ule ukuta huwa una expire baada tu ya mzunguko wako kufikia ukomo. Kwa hiyo unapoingia hedhi haina maana ya kwamba yai pia limetoka. Mwanamke anaweza akawa anaona hedhi kila mwezi, lakini hamna yai linalotoka kwa ajili ya kurutubika. Maana hiyo ni kwamba kama haudondoshi yai kutoka kwenye ovari kila mwezi, maana yake ni kwamba hautapata ujauzito. Tatizo hilo kwa kitaalamu tunaita anovulation. Yaani unakuwa unapata hedhi kama kawaida, mzunguko kama kawaida, lakini hakuna yai linalotoka kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu za mwanaume. Tatizo jingine ambalo linaweza likatokea katika ovari ni kupungua kwa idadi na ubora wa mayai. Kumbuka, idadi na ubora wa mayai katika ovari huweza kupungua kwa sababu kadha wa kadha, na naona watu wengi sana wenye uzito mkubwa kupindukia, watu wengi, wanawake wengi wanaokunywa pombe, wanaovuta sigara, wanaokula vyakula vya kukaanga kwenye mafuta ya mbegu kwa wingi, wanaokula vyakula vilivyopakaliwa mafuta ya mgando ya mbegu. Tatizo hilo ni tatizo ambalo linaweza likasababisha mayai kutokupevuka vizuri, na pia inaweza ikapunguza idadi ya mayai na ubora wa mayai. Kwa jitahidi sana kama wewe una uzito mkubwa, jitahidi kama wewe unapenda kula vyakula vya kukaanga sana, uepuke, lakini pia jitahidi kuepuka uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe mwanamke kama unatafuta ujauzito, kwa sababu mambo hayo yanaweza kukuhatarisha wewe usiwe unakomaza mayai kila mwezi, lakini pia Jambo hilo linaweza likakufanya kupunguza idadi ya mayai. Tatizo hilo huwa tunaita kwa kitaalam diminished ovarian reserve. Kwa jitahidi utatue tatizo hilo, na hasa linaonekana sana kwa watu wenye uzito mkubwa kupindukia. Jambo jingine ambalo linaweza kusababisha mayai yasiweze kukomaa kila mwezi katika ovari za mwanamke ni polycystic ovary. Polycystic ovary ni nini? Kila mwezi ovari ya mwanamke huwa inachagua mayai ambayo yanatakiwa kukomaa. Hebu chukua mfano. Ovari imeteua mayai 6 ambayo yanatakiwa kukomaa mwezi huo. Halafu mwisho wa siku likachaguliwa yai moja ambalo ni bora litoke kwa ajili ya kwenda kurutubika. Yale mayai mengine 5 ambayo hayakuchaguliwa yanatakiwa yapotee, yafifie. Lakini endapo yale mayai yasipofifia yakadumu, hiyo hali au hayo mayai yanakuwa cyst. Kwa hiyo tunaposema polycystic ovary ni mayai ambayo yalikuwa yanadhamiria kwenda kupevuka na kurutubika, lakini hayajachaguliwa katika kuwa mayai bora kurutubika. Sasa yale mayai yanayobaki ndiyo yanaweza yakazuia mayai mengine kukomaa. Ndio maana huwa kuna njia tofauti ambazo zinaweza kufanya mayai haya yakapotea ili ovari zianze upya kukomaza mayai. Kwa hiyo mambo hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia, huwa yanasababisha mwanamke kukaa muda mrefu bila kupata mtoto. Lakini pia magonjwa kama kisukari, uzito mkubwa, matatizo ya tezi ya thyroid. Haya matatizo lazima yatatuliwe. Kuna akina mama wengi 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 wamefungwa uzazi kwa sababu ya uzito mkubwa. Kwa sababu ya uzito mkubwa. Wakina mama wengi wamefungwa uzazi kwa sababu uwezo wa miili yao kutumia vyakula ni mdogo. Sasa inashangaza, mbali na kwamba una uzito mkubwa na unatafuta mtoto kwa muda mrefu, bado unakula vyakula vya wanga kupindukia, yani ugali, wali, ndizi, viazi, bado unashindilia juisi, bado soda ndo zako. Ni vigumu sana kuweza kufikia malengo ya kubeba ujauzito, kwa sababu endapo mwili wako una uwezo mdogo wa kutumia vyakula vya sukari na wanga, kuna homoni ambayo huwa inaratibu matumizi ya chakula, yani homoni ya insulin. Homoni ya insulin inapotawala huwa inaenda kuvuruga homoni za uzazi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana huwa nawaambia wanawake wengi, kama wewe unatafuta mtoto halafu unakula kila aina ya chakula kinachopita katika paji la uso wako, inakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Lazima utengeneze mazingira mazuri. Mtoto ni zawadi unaopewa baada ya kuulisha mwili wako chakula bora kwa miezi mingi au miaka. Kwa hiyo tazama ya kwamba kila mtu anaathiriwa kivyake na vyakula. Kuna mwingine ameathirika na vyakula, amepata kitambi, lakini anapata watoto kama kawaida. Kuna mwingine ameathirika na vyakula, hana hata kitambi, lakini amefungwa uzazi. Kuna watu wameathirika na vyakula kwa sababu wamepata kisukari, wamepata shinikizo la damu, wamepata matatizo ya allergy. Kuna wengine wameathirika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo usishangae kwa nini daktari ananiambia vyakula fulani vinanidhuru, mbona fulani anakula na anapata watoto. Kwa nini daktari ananiambia uzito wangu mkubwa nilionao ni changamoto, wakati mimi nimezidisha kilo 10 tu, wakati jirani yangu ana kilo 120 na ana watoto wengi. Kila mtu anaathirika na vyakula kitofauti. Kwa hiyo jitahidi utoe hizo kilo ambazo zimezidi. Jitahidi ubadilishe huo mtindo wa maisha ambao unaishi. Kama unapenda vyakula vya kukaanga sana, jitahidi kupumzika. Kama unapenda kunywa pombe sana, jitahidi kuacha. Kama unavuta sigara, jitahidi kuacha mama. Jitahidi kuacha mambo yote yanayohatarisha ovari zako zisiweze kufanya kazi vizuri. Jitahidi kula vizuri kiafya kwa miezi 6 mpaka mwaka mfululizo. Endapo usipopata ujauzito, uje ulalamike, na kuhakikishia unaweza ukapata ujauzito mapema kuliko unavyofikiria.
Nimekuwa nikipata shuhuda nyingi sana kwa watu wengi baada ya kubadilisha mfumo wa chakula. Mimi nimekuwa ni muumini wa lishe bora kwa miaka zaidi ya 6 na nimekuwa nikiwafundisha wengine kuamini hivyo, na leo niko mbele yako na kufundisha kwamba kama unatafuta mtoto na hujawahi kubadilisha sahani unayokula, basi hicho ndicho kinachokuchelewesha. Kuna mama mmoja aliniambia kwamba nimeambiwa mirija yote imeziba, lakini baada tu ya kufuata mfumo wa lishe bora ameweza kufanikiwa kubeba ujauzito. Kwa sababu gani? Vipimo vyetu vina uwezo wa kumulika na kuona vitu, lakini kuna mambo mengine yanaweza asimulikwe. Kwa hiyo kama wewe umejikatia tamaa, huwezi kubadilisha mfumo wako wa kula, umekuwa ukiamini kwenye yale maneno ya kwamba mirija imeziba, basi badilisha mfumo wako wa kula ili uweze kuepusha maradhi mengine, kwa sababu kuna wanawake hawawezi kupata mimba kwa sababu ni watarajiwa wa kisukari. Kuna wanawake hawawezi kupata mimba kwa sababu wana maradhi mengine ambayo ni kama watarajiwa wa kupata shinikizo la damu. Kwa hiyo basi, endapo ukibadilisha mfumo wa kula utaepusha hata hayo mambo mengine yasije. Yaani iko hivi, kama unaumwa ndani, ovari za mwanamke huwa zinazuia mayai yasikomae. Kwa sababu yale mayai yakikomaa ukabeba mimba wakati unaumwa, unaweza ukahatarisha uhai wako. Kwa hiyo ili ubebe mimba lazima kwanza uutunze mwili uwe wenye afya, halafu utazawadiwa mimba. Ndio maana nakushauri badilisha kuanzia leo sahani unayokula. Kwa wanaume wengi sasa hivi kutokana na vyakula na mtindo wa maisha, wanaume wengi sasa hivi wamelea uzito mkubwa. Wanaume wengi ni wanywaji wa pombe kupindukia, uvutaji wa sigara na starehe mbalimbali, ukosefu wa mazoezi ya kutosha. Mambo haya yanaweza yakasababisha kupunguza ubora na idadi ya mbegu. Mambo haya yanaweza yakabainika pale unapoenda hospitali na kumwomba daktari akupime homoni zako za uzazi na homoni zingine ambazo zinaathiri mambo ya uzazi na magonjwa mengine ambayo yanaathiri mambo ya uzazi. Mwanaume kama unapungukiwa nguvu za kiume, mwanaume ubora wa mbegu zako uko chini, idadi ya mbegu iko chini, mwanaume ni ngumu sana kuweza kusababisha mimba. Kwa hiyo jaribu kupunguza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo jaribu kuboresha mfumo wako wa maisha ili kuweza kuimarisha ubora wa mbegu zako na ili uweze kuongeza idadi ya mbegu ili kupunguza muda ambao mnatumia kama wanandoa kutafuta mtoto. Mambo haya ni ya msingi sana, unatakiwa kuyafanyia kazi kama wewe unataka kubeba ujauzito mapema iwezekanavyo. Jambo la kwanza, kama una uzito mkubwa, jitahidi kuupunguza haraka iwezekanavyo, kwa sababu uzito mkubwa unachangia kuzuia ovari zako zisipevushe mayai. Uzito mkubwa unachangia mwanaume kupunguza ubora wa mbegu na idadi ya mbegu. Uzito mkubwa unachangia kwa mwanamke kupunguza idadi na ubora wa mayai. Kwa jitahidi sana kuweza kupunguza uzito mkubwa. Kwa mwanaume uzito mkubwa pia unasababisha kukosa hamu au shauku ya tendo la ndoa, kwa sababu uzito mkubwa unavuruga homoni na kuleta uchovu wa mwili. Kwa hiyo jitahidi kupunguza hizo kilo ulizo nazo, ni zoezi ambalo litakuwa ni zuri sana kuweza kurudisha uwezo wako wa kutungisha mimba kwa mwanamke na kwa mwanaume. Lakini pia jitahidi kudhibiti magonjwa yote ambayo daktari atayagundua kupitia vipimo vya damu. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo mwanamke unaweza ukagundulika kupitia vipimo vya damu. Kwa mfano, kama we ni mtarajiwa wa kisukari, kama we una tatizo la thyroid, una Hashimoto's au una Graves, au daktari kakugundua una tatizo lolote katika mwili wako, daktari akiweza kutatua matatizo yoyote ambayo yanasababisha homoni zako kuvurugika, basi wewe una uhakika wa kuenda kupata mtoto. Lakini pia jitahidi kubadilisha mtindo wako wa maisha. Kama wewe ni mvutaji wa sigara, mnywaji wa pombe kupindukia, kama wewe ni mtumiaji wa vyakula vya kukaanga kupindukia, wewe ni mtumiaji wa vyakula ambao vina sukari nyingi kama keki, pipi, biskuti, ice cream, chocolate, jitahidi hivyo vitu vitupe. Na hapa ninavyoongea, wewe mwanamke, Kwenye mkoba wako kuna keki, kwenye mkoba wako kuna chocolate. Jitahidi uzitoe, uzitupe na ubadilishe mfumo wako wa maisha. Nina imani kabisa utafanikiwa. Ni mengi ya kujifunza, lakini hayo machache nadhani yatakuwa ni muhimu sana kwako. Unapotaka kuunda sahani, jitahidi sahani yako iwe na kiwango kidogo cha vyakula vya sukari na wanga. Huwa na shauri robo tatu ya sahani yako unapotaka kula iwe imebebwa na vyakula vinavyotokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi, yaani samaki, kuku, mayai na nyama. Vyakula hivi ndivyo vyakula ambavyo vinatakiwa vibebe asilimia 75 ya sahani yako. Halafu asilimia 25 iliyobaki ndipo unaweza ukaweka mboga za majani, unaweza ukaweka matunda, unaweza ukaweka maziwa, unaweza ukaweka korosho, unaweza ukaweka mbegu za maboga, almonds, unaweza ukaweka kama unaweka ndizi, mihogo, viazi, lakini hivi vitu visiwe vya kukaanga, viwe vya kuchoma au vya kuchemsha. Hiyo inaweza ikasaidia wewe kuweka uzito wako vizuri, kudhibiti magonjwa mbalimbali ambayo yanaendelea mwilini mwako na kubalance hormone, na tukitarajia mafanikio makubwa upate mtoto ndani ya miezi 6 mpaka mwaka. Mimi naitwa Dr. Boaz Kitundu. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Nina video zaidi ya 350 zinazoeleza magonjwa mbalimbali ya lishe ikiwemo swala la ugumba na mvurugiko wa homoni. Ingia YouTube, andika Dr. Boaz Mkumbo MD.